Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada, alhamdulillahi rabbil alamin. Basi leo hapa tunazungumza moja katika dola moja ilikuwa kubwa sana na nguvu, ilikuwa superpower katika miaka hiyo ya zamani. Hii walikuwa ni Maportuguese. Maportuguese kama unavyojua walitawala nchi nyingi sana, wakaingia, walikuwa na nguvu, walikuwa na majahazi yao ambayo walikuwa ni powerful. Wao walikuwa wako advance kwa mambo ya navy ya baharini kuliko Marekani na Uingereza. Kwa hivyo nchi nyingi sana waliingia East Africa, waliingia maarufu inajulikana, waliingia Kilwa, waliingia Kenya, waliingia Zanzibar, kote wakafanya jarima chungu zima ambazo siwezi kuzungumza. Wakaua hawa watu walikuwa ni dhidi ya Waislamu, na sio East Africa peke yake. Omani vile vile waliwahi kuitawala wao vile vile, maarufu inajulikana. Walikwenda India katika miaka hiyo, wao chuki zao kubwa sana Waislamu, wakenda wakawatia maneno Mahindus kwamba wafukuze Waislamu na uwe Waislamu, wakakataa. Wakakataa Wahindus wa miaka hiyo. Basi majahazi yao walipokuwa yanaondoka India ya kuja zake tena, wakaingia katika Indian Ocean, kulikuwa na msafara unatoka hija wa Waislamu wanatoka haji. Jahazi limejaa watu karibu 400, wakalistopisha na wakajua hawa ndio Waislamu, walikuwa Wahindi, wakawachinja na wengine wakawachoma moto pamoja na jahazi lile alive. Just imagine watu walikuwa baya hawa. Baada ya kufanya mambo hayo, wakarudi tena India, wakaingia katika miji ya Goa huko, wakanywa uhalifu wao. Ndio maana Goa kuna Wakristian wengi sana. Mambo chungu zima afanya zama Kilwa. Kilwa ilikuwa mji mkubwa sana, kulikuwa na ufalme mkubwa sana semekana. Na walipoingia wao wakadhoofisha mambo yote, wakaondoa mambo yote, wakaondoa ondoa. Kenya wakafanya mambo chungu zima ya ujarima. Hii ni takabari yao, walikuwa wanafanya kutakabara. Na wao biashara zao kubwa maarufu zilikuwa biashara za utumwa. Hawa ndio watu walikuwa walioingia Afrika wakafanya biashara za utumwa alive. Nafahamu? Tena waliochukua Waislamu wakachukua wakapeleka Brazil, wengine wakapeleka sehemu za Argentina, wengine wakapeleka Marekani. Wao ndio walichukua, na wengi majority wao walikuwa Waislamu, kwa sababu wao walikuwa na chuki na Uislamu. Kama mambo unavyoona sasa hivi, nini Mazayuni wanafanya dhidi ya Uislamu kwa ndugu zetu wa Palestina, na kila kona anaingia katika ardhi za Uislamu unavyoona sasa hivi. Hivi hivi kama haya mambo kama yanafanyika wanafanya, na kuliko haya sasa hivi wanafanya kuliko hawa, sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa Wareno hawa walifanya jarima kubwa sana katika dunia hii, wakachukua watumwa wengine, walikuwa wakichukua wakiwatosa baharini, wakishakuwa wagonjwa watosa wazima zima. Wengine kulikuwa na zile nevi zinaangalia majahazi, wakiona zinakuja zile nevi zile, basi wanachukua wanawatosa wazima wazima. Huo ndio unyama waliofanya watu hawa kina Vasco da Gama, ambao vinaandikwa vitabu kusifiwa kinuongo. Walifanya jarima kubwa sana katika dunia hii, na ilikuwa chuki zao dhidi ya Uislamu kuwa Waislamu. Huko huko Portuguese kuna miji ilikuwa Waislamu waliwaua wakafanya kila dhambi. Lakini kuna mambo mengine yanapokuwa yamezidi, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala huteremsha nakama yake. Nakama gani iteremka? Ilikuwa 1st of December 1755. 1st December 1755 huko kwa katika mji wa Lisbon. Walikuwa wanajitayarisha na mambo yao ya Christmas kabla wanashirika sherehe yao 1st of December. Ikawa mishumaa kila nyumba mishumaa imewachwa wazi, na wao wamekwenda katika sherehe zao, wamekutana katika viwanja vyao wa sherehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta earthquake, mtetemeko wa ardhi mkubwa sana ambao haujawahi kutokea. Unafahamu? Haijawahi kutokea dharba kama hiyo iliyopigwa. Baada ile earthquake ile ikaja sasa tsunami sasa. Tsunami ikateketeza mji wote, wote ukazama. Unafahamu zama mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya. Mwenyezi Mungu sio kuchezewa. Sisi tunaona sasa hivi mambo yafanyika jarima, tunaona hakuna lilofanyika. Mwenyezi Mungu sisi hatuna subra, lakini Mwenyezi Mungu ana subra. Aliangamiza Lisbon. Unafahamu? Halafu na ile mishumaa ilikuwa imecheka nyumba yao, nyumba zao ziko za mabao.
Karibu wiki nzima nyumba nyingine zinawaka moto, mji unawaka moto kwa muda wa wiki nzima. Ikawa Maportuguese wameanguka, wamedrop nguvu zao na kutakabari kwao kuliondoka kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremsha. Na anga Mwenyezi Mungu katika Qur'an shati amefanya Adi, Thamudi, Firaun kafanya nini? Na hawa wenye kutakabari sasa hivi hawa wako njiani inshallah biiznillah. Kwa hivyo hii ni moja katika dola ilitakabari ikafanya jarima na dhidi ya Waislamu kuwaua. East Africa tunajua mimi wamefanya, wameua sana. Zanzibar wameua chungu zima watu, Tumbatu waliua watu karibu 40 inasemekana siku ya Ijumaa walifanya mambo wakaua. Kenya Mombasa wameua watu chungu zima. Lakini mwisho wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ateremsha dharba ikawateketeza wote. Na ikawa dola ile ikaanguka, Mngereza na Marekani ndio kaja juu sasa. Na tusubiri inshallah jarima zinazofanyika sasa hivi na ukhaini unafanyika sasa hivi dhidi ya Uislamu. Mwenyezi Mungu ataleta nusra yake inshallah. Na Mwenyezi Mungu ana kila aina nusra, si ana nusra za majeshi ya watu, ana nusra kila aina. Mwenyezi Mungu sio kuchezewa. Shukrani, jazakallahu khair.